Na tayari dakika 31 baada ya saa 8.
8 zimeweza kukatika hapo ndani.
Wajua kama mama mwenye nyumba, watoto kama wanakosea ni jukumu lako kuweza kuambia na kuwarekebisha.
Naam. Mm. Mhm. Na kuwarekebisha. Kweli.
Lakini kuna mama fulani kando fulani, sehemu fulani, familia hiyo,
Mm.
mtoto wake alikuwa ameoa, akawa ana mke, hapo akawa anapika peke yao.
Okay. Mhm.
Wajua sana sana hizi huku kwetu si wajua tena, mtu akishaoa anapika peke yake.
Kweli. Anapika peke yake.
Mtoto wa kwanza akawa anapika peke yake, mtoto mwingine pia akawa anapika peke yake.
Mhm. Mm.
Sawa?
Naam.
Sasa walivyokuwa wanapika kila mmoja peke yake, wajua kimiji kenda sana sana ni kwamba upeleke chakula
Naam. Kwa ile nyumba kubwa. Kwa amevyaa.
kwa baba yako, kwa mevyama kwa baba vya kama wanakula tunaita rome.
Ehe. Rome. Mhm.
Sasa wakawa wanapeana peana chakula, alafu sasa huyu mtoto mkubwa akaanza kula peke yake, akawa hampelekei.
Naam. Naam. Hapeleki kule kwa mama. Mhm.
Na mahindi wamelima pamoja nini kila kitu.
Pamoja.
Ule mtoto wa kiume akamwambia mkewe, usipeleke tena chakula kwa babangu, usimpe tena chakula. Na baba
Ala, hata si bibi amesema, ni mtoto mwenyewe.
ni mtoto mwenyewe. Ambao kwa nini?
Hey!
Akamwambia mimi nimekwambia hivyo. Ule mwingine naye akafuata hivyo hivyo.
Wa pili naye. Kulikuwa na nini?
Sijui. Sasa ule mtoto mwingine ambaye yeye ni bachelor hajaoa akasikia ile njama inavyoongelewa, mbona basi baba ameambiwa asipewe chakula.
Mhm. Mhm.
Akamwambia mimi si mke wangu naye ambaye mama yako, mimi nitakoka chakula.
Atapika.
Haya bwana, kaenda hivyo kaenda hivyo, wakashikwa na tatizo.
Hai.
Linahitaji nani?
Mama na baba.
Linahitaji baba sana sana.
Ehe.
Maana mama ana yake, lakini wanasema katika dini mwanaume ndio kichwa cha familia.
Anahitaji baba.
Arijala kawamuna ni nisa.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Yani mwanaume ndo kichwa cha familia. Yani ndo mkusema.
Mhm.
Kwa inahitaji. Nanyi mliko kwa hamtaki kumpatia chakula, atasema mzee wa watu.
Hata sema.
Kabidi sasa wana maneno yao lakini hawezi kuyasema.
Mhm.
Wanafuatwa wakina nani baada ya hapo? Wajomba.
Wajomba
Fuatwa wajomba. Wakaja kuulizwa, mbwa waulizeni watoto wenu walifanya nini?
walifanya nini?
Wakajielezea, oh si nini, ambwa mimi nilikuwa kwa niko hapo. Hapana.
Hata.
Akaulizwa mwanamke sasa, mama yao. We mama yao, na wewe unajua kwamba hivi na hivi, mbona huko wakanya watoto wako?
Mhm.
Hili jambo lahitaji baba yao kuweza kusuluhisha kama familia.
Jambo gani ilikuwa lisuluhishwe na mama?
Jambo wajua kuna kukosana.
Kukosana.
Watoto kukosana kupo.
Kwa hivyo ni watoto walikosana.
Watoto yani familia hii na hii imekosana.
Mhm.
Kuna takikana mwafaka.
Mhm.
Mwafaka ili upatikane lazima watu waweze kukaa meza moja wazee.
Watatue.
Lakini kama wewe hilo jambo umeamua kwamba tuhitaji wazee na mzee wako wewe husemi naye kwa sababu ulimnyima chakula, atakuja kusikiza jambo lako?
Mhm. Hata kuja.
Hawezi kuja. Sasa ndo nafuata wajomba waanze nini? Sasa bwana akabidi watozwe makosa.
Mhm. Mhm.
Kwamba wana hichi hakifanywi, hiki sio kitu kizuri, sio heshima hivi na hivi nini.
Mm. Mhm.
Maana walikuwa kwa yani hata kupita mtu yani yeye anatoka ujue anaenda wapi na familia yake, anatoka vizuri nini.
Kweli. Mm. Mm. Na hawagi.
Na baba yako ndo huyo huyo ambaye amekufundisha maisha ndo nini kila kitu. Wewe unaanzaje kwa mfano? Jamani, unajua muda mwingine kama mtu ni vitu vyake anakula ale alafu ajue kwamba kuna maisha.
Kuna baba na kuna maisha.
Sasa baada ya hapo kuna ile wanasema walitozwa makosa.
Naam. Mm.
Sasa baada ya kutoa makosa yale ndio wakawa na wanasema na wazazi wao, lakini tayari wanasema kuna doa limeweza kuingia pale.
Ni kweli rasi.
Maana hata mzazi umemwambia sile leo hii unampelekea chakula chako hata kila ana question mark, mbona ananipa chakula?
Hata kila lakini ni ile tu. Ehe. Ni kweli.
Sawa?
Mm.
Muda mwingine si wengine wanasema da mtu bwana hujui amekupangia nini. Wanasema moyo wa binadamu msitu.
Msitu.
Sasa kwa familia iko vile, lakini hawapo kama wapo au kama hawapo.
Yaani hawakui kama zamani. Kisharibika kisharibika.
Kabisa. Na mara nyingi watu wako hivyo, lakini kuna wengine mtu anakosa kujielewa na kuangalia kwamba mimi nikifanya hili ni kosa.
Ni kweli. Mm. Ni kosa. Yaani alifanya tu kwa uamuzi wake bila kuangalia itakuwaje.
Hata hivi hata hivi ninavyozungumza, yani watu wana nini, lakini hata kula mzee wa watu sana sana kula chakula cha mke wake.
Naam. Cha mke wake. Eh.
Vile vya watoto kidogo kidogo na vika pembeni.
Yaani ni ile kuonja tu kuonyesha kuwa tuliongea.
Tena kama wanakula sio kwamba letewe ale peke yake, wale wote.
Eh. Ni kweli rasi.
Si kwamba baba akula alafu mwanao ametoka, ulete tule wote.
Ah. Tule sote.
Ndio maisha siku hizi.
Na sasa mara nyingi ni hawa watoto wenyewe. Si kwamba eti
Mimi hata nilikuwa nafikiri nikazawana ndio alikuwa amesema hata msipeleke.
Hapana.
Na nao visokoro kwinyo nao tuwajua. Lakini tumeshangaza kweli eti watoto wako mwenyewe wanasema usipelekewe chakula.
Hapana. Wako. Tena sana tu. Wala hawataki kuambiwa lolote. Ndio hivyo, nyepesi nyepesi msikilizaji.
Mambo hufanyika na matukio hutokea. Usikose kusikiliza habari nyepesi nyepesi kila siku katika Mirindimo.